Halo, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Karibu tena katika channel yetu pendwa mtazamaji. Katika channel hii kama kawaida wasibagui dini ya mtu na tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini katika dini yako, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Mhindu, uwe mpagani, kikubwa fuata ya sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani imani na matendo. Leo nitafundisha somo ambalo nimelifanyia utafiti mimi mwenyewe kulingana na aina ya mazingira niliyokulia. Nimekulia katika familia tatu tofauti, lakini pia aina ya watoto wangu nilivyowalea, kwa sababu mimi pia ni mama, na nitakuelekeza jinsi ya kufanya mtoto mwenye akili sana, jinsi ya kuhudumia mtoto mwenye akili sana. Mpendwa mtazamaji wangu, utawezaje kutengeneza mtoto mwenye akili sana ambaye ni genius? Watoto wote wanapozaliwa huwa wana akili sana, isipokuwa itategemea anakutana na mazingira gani kuanzia mwaka mmoja mpaka 7 hapo, au fanya mwaka mmoja mpaka 10. Itategemea mtoto anakutana na mazingira gani, anakutana na changamoto gani. Mazingira anayokutana nayo ndiyo yatasababisha mtoto wako awe na akili, au awe mjinga, au awe mkorofi, au awe jambazi, au awe mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo itategemea na mazingira anayokulia, yaani ule msingi wake ulianzaje, ulijengwaje. Mtoto ni kama nyumba, ukikosea msingi umeharibu nyumba nzima. Na mtoto ni hivyo hivyo, mtoto mdogo ukikosea malezi kuanzia utotoni, yani tuseme kuanzia wakati wa ujauzito. Sasa nitaanza kuelekeza jinsi ya kutengeneza mtoto mwenye akili sana. Hii nimeifanyia utafiti mimi mwenyewe, hata kwa watoto wangu mwenyewe ndio za hii ni 100% inafanya kazi kabisa kabisa kabisa. Unapokuwa mjamzito, kawaida mimba huwa zinatuma kubagua vyakula sana sana sana. Sasa unawezaje kula vyakula vya kumfanya mtoto awe na vitamins nyingi za kutosha? Namba 1, hakikisha haupati magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa kwa sababu yatasababisha uzae mtoto mwenye kasoro, mtoto kirema au mtoto kipofu. Namba 2, hakikisha usibague vyakula, kula vyakula vyenye vitamins zaidi. Maziwa sawa yanakera, kuna kichefuchefu kikali sana wakati wa ujauzito. Jikaze tu, jitahidi. Hata kama unasikia harufu mbaya ya maziwa, jitahidi weka hata vanilla au flavors, iliki na kadhalika. Namba 3, usipende sana kuzurura maeneo ambayo kuna energy mbaya. Kwa mfano makaburini, unakuta wewe ni mjamzito unaenda makaburini, unaweza ukazoa vitu vibaya huko. Watu wana macho ya kila aina. Kwenye masoko, unazurura sokoni, unazurura mjini. Huwa naangalia wanawake wa Kihindi, sio rahisi kumuona mwanamke wa Kihindi ana mimba. Wanaficha sana yale matumbo, yani wanaficha sana. Bwana hata akatembea kwa taxi au pikipiki, lakini usizurure na mimba mitaani. Utakuja kubeba energy mbaya, utakuja kukutana na vijicho vibaya ambao wanaweza kumharibu mtoto tangu akiwa tumboni. Halafu Mwenyezi Mungu huwa anajua tangu mtoto akiwa tumboni huyu yukoje. Ukisoma vitabu vitakatifu Mungu, kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Mathayo, hakikisha ukiwa mjamzito unakula vyakula vyenye vitamins na maziwa, matunda. Asubuhi anzia matunda. Huwezi kula matunda, anzia juice, saga juice, changanya changanya kama aina tatu. Kama ni za asili kunywa sikio zenye asili tu. Kama ni matunda ambayo sio makali kama matikiti au maparachichi, unaweza ukatengeneza hata angalau aina 5, unasaga unakunywa vitamins. Nenda kliniki, hakikisha unahudhuria kliniki, kliniki zote fanya, halafu kama utaandikiwa folic acid kunywa, yani usikosee kabisa kumkinga mtoto wakati wa ujauzito. Halafu utakapojifungua huyo mtoto, hakikisha asibebwe na kila mtu. Kuna watu wengine wao wana energy mbaya, anaweza kawa hana nia hata mbaya na wewe, lakini aina ya energy alionayo. Kwa mfano niliwahi kuwasimulia siku moja kwamba niliwahi kwenda na mtoto wangu katika nyumba ya ndugu yangu mmoja. Nilivyotoka tu pale mtoto aliugua sana mpaka akaanza kuishiwa damu, lakini nimekuja kuchunguza, kumbe ile nyumba niliyoenda kulikuwa mganga alikuwa ameenda kutambika matambiko kwa ajili ya kutambika. Nafikiri mtoto wangu aliondoka na zile energy za pale, au matambiko fulani alitaka kumvaa mtoto wangu kunyonya damu. Sasa sijui kama walimfanyia makusudi au nini sijui, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nimesomea sheria nguvu za ulimwengu, mimi huwa ninaota tu, ni mtibu hivi, ni mtibu hivi. Halafu ikitokea ukaenda mahali mtoto akalia sana hilo eneo, ondoka, kuna energy mbaya. Wasije wakaiba nyota ya mtoto. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Bwana Yesu Kristo Alivyozaliwa tu tayari kulikuwa kuna waganga mamajusi wale wakubwa, watabiri tayari waliona nyota, wakajua kuna mtoto amezaliwa sio wa kawaida, wakaenda kumwambia mfalme Herode. Herode akaamrisha yule mtoto auawe. Kwa hiyo unapozaa mtoto mwenye nyota kubwa, lazima kuna baadhi ya watu watajua na watataka kuiiba ile nyota. Ficha kitovu cha mtoto, usimwachie mtu yoyote kitovu cha mtoto wako. Ukiona uko sehemu fulani mtoto analia sana usiku, jaribu kubadilisha position. Labda kama alikuwa analala karibu na ukuta, weka upande mwingine. Lakini kama analia sana hilo eneo, ikiwezekana ondoka au badilisha chumba, au ukinyunyizie uone unakidekea sana maji ya chumvi, na yule mtoto mlinde kwa mafuta ya mzeituni na kumwoshea maji ya chumvi ya mawe. Kama kuna energy yote mbaya, nguvu mbaya, uchawi mbaya, ule uchawi utatoka. Na kuna watu wengine unakuta unamwachia mtoto, mtoto analia sana, labda ni mfanyakazi wa ndani au ni ndugu. Kuna watoto ambao hawezi kuongea, anaweza akafanywa kitu kibaya, hawezi kuongea, lakini anakuwa analia. Yaani ukimwachia mtu analia sana, yule mtu ana nguvu mbaya, ana energy mbaya. Usimwachie kabisa mtoto wako. Usimwachie mtoto wako, anaweza akaiba nyota, anaweza akamfanyia uchawi ama akamfanyia kitu chochote kibaya. Halafu usipende sana kumlaza mtoto mchanga gizani. Kama kuna mwanga, punguza mwanga wa taa, asilale gizani. Giza, watoto wachanga wengi hawapendi gizani. Usizurure na mtoto mchanga katika masoko, katika misiba, sehemu ambazo zina macho ya watu wengi. Watoto ni wepesi sana kubeba energy, nguvu mbaya. Ukienda kwenye mikusanyiko mikubwa, kila mtu ana nguvu yake, energy tofauti. Kwa hiyo usipende kwenda na mtoto katika sehemu hizo, katika makusanyiko ya watu wengi, masokoni. Na namba 3, jinsi ya kutengeneza mtoto mwenye akili sana. Watoto hawapendi kelele kuanzia umri wa akiwa mchanga mpaka miaka 10. Jaribu kuchunguza nyumba ambazo zina migogoro mingi sana ya ndoa, zina warevi sana, zina mafuska sana. Wale watoto wanaotoka pale wanakuwa wanabeba zile energy mbaya. Kwa akija kuwa mkubwa, unaona mtoto ana tabia mbaya kweli, mtoto ana majibu mabaya kweli, mtoto ana matusi kweli. Ni ile energy alitoka nayo kwa wazazi wake. Na kawaida akili ya mtoto inataka utulivu mkubwa. Halafu kuna kasoro moja pia niliona, ile kukaa unamkosoa kosoa mtoto kila mara. Akichezea mchanga unamkataza, akishika miti kidogo unamkataza, akifanya hivi unamkataza. Ile inaua ule uwezo wake wa kufikiri wa mtoto, ile kupanua akili yake inaua. Kwa hiyo yeye ataishi kwa kufuata akili yako wewe. Mtoto mwenye kipaji kikubwa, huwa anaangalia sana picha za movie za kizungu. Watoto wenye vipaji vikubwa anapokuwa mdogo, kuanzia umri wa labda anapoanza kutambaa pale mpaka miaka 10, anapewa midoli mingi sana ya kuchezea, vitu vingi sana vya kuchezea. Mtoto wa kiume atapewa vitu vya kiume kiume kuchezea, vigari, sijui nini. Mtoto wa kike atapewa vimidoli. Mpe mtoto wako muda wa kucheza angalau kwa siku masaa 2. Acheze sana, sio kuangalia TV tu muda wote, acheze sana. Ile kucheza sana, kucheza makopo, sio kucheza kombolela, inafungua sana akili ya mtoto. Kikubwa angalie tu, asicheze michezo ya hatari. Ukiona anacheza michezo ya hatari, mzuie. Na mwisho kabisa, lishe kwa watoto. Chunguza mikoa ambayo watoto wanakunywa sana maziwa. Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, ingia kwa Wamasai pale, Moshi yenyewe, Arusha. Watoto wa kule wanakunywa sana maziwa. Maziwa yanajenga ubongo wa mtoto kwa kiwango cha juu sana. Yaani ukitaka sasa mtoto wako awe genius, hakikisha kabla hajaenda shule, yaani sema anapoamka asubuhi, akutane na glasi ya maziwa na mayai. Napoongelea mayai na uzungumzia mayai ya kuku wa kienyeji, yale ya kuchemsha. Kama hapendi ya kuchemsha basi mpe ya kukaanga, lakini ya kuchemsha ni mazuri zaidi. Anapoenda shule, maziwa yana vitamins nyingi sana. Maziwa pamoja na ndizi, ndizi za kupika. Angalia mikoa ambayo watoto wanakunywa sana maziwa na ndizi, kama Bukoba, Moshi, Kilimanjaro ile yote nimezunguka sana Moshi kule, Arusha, kwa Wamasai huku, watoto wao wanakuwa na akili sana. Masai ana akili kubwa ya kuishi hata na simba katikati, na simba hamfanyi kitu, lakini kikubwa ni nguvu ya maziwa. Nguvu ya maziwa, wanaogea maziwa, wanafanya matambiko ya maziwa. Simba au mnyama yote wa hatari hawezi kumfanya chochote. Wazungu wanatoka Ulaya kwenda kushangaa Masai, hawa ni binadamu gani? Wanaishi na simba, wanakunywa maziwa, yaani wanakuwa na akili sana. Fikiria akili ya kuishi na simba, hiyo sio akili ya kawaida, ni akili ya kiwango cha juu sana. Lakini ukichunguza asili yao ni maziwa.
Masai, ukichunguza Masai original, maji ya kunywa ni maziwa. Anaoga maziwa, anajipaka mafuta ya ng'ombe. Yaani product zote za maziwa zinafanya mtoto anakuwa na akili sana. Kwa hiyo mimi binafsi nimefanya utafiti watoto wangu, nilikuwa nahakikisha kabla hajaenda shule, anahakikisha amekunywa maziwa asubuhi. Ni lazima. Na kuna wengine wako boarding, kila Ijumaa akija anamwanzishia bili ya maziwa mpaka Jumatatu anaporudi shule. Na kuna wale ambao wanakaa boarding moja kwa moja anakuja kila baada ya miezi mitatu, na kisha mwezi mmoja wa likizo anakunywa maziwa ya kutosha, anakula lishe ya kutosha, anakula vyakula vya protein, nyama za kutosha. Hii yote ni kujenga ubongo wake. Ubongo wake. Sio mtoto ameteseka miezi mitatu shule, baada ya kufika nyumbani apumzike, unamwanzishia matuition tena. Hapumziki, ubongo hautulii. Kwa hiyo tumia sana maziwa mtoto anapokuwa mdogo, awe sekondari, awe chuo, wewe cheza na maziwa asubuhi kabla hajala chochote. Na kuna vyakula ambavyo vinafanya watoto wanakuwa wajinga sana darasani. Unakuta asubuhi unampa maviporo, wali, ugali, mavyakula ya ngano haya yanafanya ubongo wa mtoto unasinzia, akifika shule anakuwa amechoka, yanafanya ubongo unakuwa mzito. Kwa hiyo mpe vyakula vyepesi asubuhi. Namba moja, anza na maziwa. Jitahidi sana mayai. Wachina wana akili sana kwa sababu ya kula sana maziwa na mayai. Asubuhi wanawapa sana watoto maziwa na mayai. Kwa hiyo cheza sana na maziwa, mpendwa mtazamaji, utakuwa na mtoto mwenye akili sana. Na kwa watoto wadogo, mzazi nyonyesha mtoto wako angalau mpaka miaka 2 au miezi 6, isipungue miezi 6 kama hauna maziwa ya kutosha. Miezi 6 mpaka miaka 2, hapo maziwa yana uwezo mkubwa sana ya kufanya mtoto wako awe na akili sana. Kwa hiyo zingatia hivyo wakati wa ujauzito, aina za vyakula anavyokula asubuhi, asubuhi ile breakfast hakikisha anaanza na maziwa. Mpatie muda wa kucheza kwa siku angalau masaa 2. Anapokuja likizo, ametoka kusoma huko labda miezi 3, anasoma mchana na usiku, kwa sababu kule anasoma kwa mtoto anaamshwa saa 10 mpaka saa 3 usiku anasoma tu. Kwa akifika nyumbani apate muda wa kupumzika na kunywa sana maziwa na vyakula vya protein kwa ajili ya kujenga ubongo wake. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma dawa kokote duniani. Ndani ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7, ndani ya wiki moja. Namba zangu za simu kwa watu wa TikTok ziko kwenye profile. Ingia profile pale utaona namba zangu za simu. Kwa watu wa YouTube namba zangu za simu ziko kwenye profile, lakini pia kwenye kila video huwa naweka namba za simu hapo. Simu zangu ziko wazi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Wakati mwingine simu yangu inakuwa busy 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 sana sana, watu wanipati, tuma message. Hata ukiniambia tu dokta nakupigia sikupati, mimi nitakupigia. Ama andika message. Utapendeza zaidi ukiniandikia WhatsApp au message ya kawaida. Nakupenda sana, Mungu akubariki sana. Kwaheri.